Huru, na ni eneo pekee ambalo mtalii anayetaka kumuona mnyama jamii ya sitatunga akija Rubondo ataweza kumuona kwa karibu, ataweza kuona tabia zake kwa ukaribu zaidi na hata kujifunza zaidi kwamba mnyama anaishije na nini.
Unayo majani? Unayo majani?
Eneo lingine niseme tu kwamba kina upekee kwamba ni kisiwa ambacho kina wanyama wengi, wanyama adimu ambao wamepandikizwa. Kwamba ukiangalia wanyama kama sokwe mtu, chimpanzee na tembo waliletwa miaka ya 60 na wameweza kustahimili vizuri kwenye haya maeneo. Mnyama kama sokwe anatakiwa awe na uwezo wa kujenga kiota mwenyewe, lakini pia aweze kutafuta chakula chake. Hizo ndio sifa pekee zinazoweza zikamfanya aishi kwenye mazingira ya asili. Kwa hiyo unakuta wanyama wale walichukuliwa huko Ulaya wakaletwa wakaachwa huko wakaweza kustahimili vizuri. Lakini pia ina maana sio tu sokwe, bado dunia ya leo hii imekumbwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, kwamba viumbe walio wengi hawana ule uwezo wa kuishi kwenye maeneo ya asili, na ndio maana unakuta maeneo mengi kuna zoo, kuna mashamba, kuna maeneo ambayo watu wanataka kuzalisha wanyama nje ya maeneo yao ya asili. Kwa hiyo kwa hii historia ya Rubondo ya kuweza kustawisha wanyama wengi ambao walikuwa kwenye maeneo ya mazuu, hii inaashiria kwamba kisiwa kina uwezo wa pekee na ni modo nzuri ambayo inaweza ikatumika katika kuhifadhi wanyama ambao maeneo yao yameharibiwa na wako mbioni kutoweka.
Naam, labda kamanda, kwa kifupi sana, tupo kwenye umbali mrefu kidogo kutoka nchi kavu na nikiona huku mbele yangu ni kama kisiwa hivi, lakini
Kwamba hili ziwa Victoria huwa lina huo uwezo wa kumega baadhi ya eneo ya nchi kavu na inakuwa na uwezo wa kutembea kwenda na mawimbi mpaka inaweza ikafika mahali fulani ikaweza kutulia vizuri. Kwa mfano kama hiki kisiwa tumekaa nacho kwa takriban wiki 2 sasa, ilifika mahali kikawa kimetulia, na wakati kimetulia ni jana tu kimeweza tena kutoka, kimeendelea kutembea. Lakini kiikolojia hii pia ni shughuli yenye umuhimu wa kipekee. Kama mtaona kuna viota vya ndege, kuna mayai humo kwenye viota, kuna watoto, kwa hiyo na wao wanasafiri. Kwa hiyo sasa hii inatuonyesha dhahiri kwamba kupitia hili tukio mnyama anaweza kahama kutoka upande mmoja wa ziwa na kwenda upande mwingine. Hali kadhalika anaweza katoka nchi kavu akaja kisiwani. Ukisoma historia zaidi ya kisiwa cha Rubondo, kuna wanyama wengi, lakini tunajua kwamba mnyama gani aliletwa lini. Ila kwa mfano kuna mnyama kama nguruwe mwitu, bush pig. Bush pig pia wako huku kisiwani, lakini hatuna historia ya kuletwa kwao. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunadhani kwamba huenda walikuja na kwa njia hii ya magugu, kwamba alipata hiyo lift ya magugu na hatimaye akaweza kuhamia kisiwani.